Mnaondoka na alama zote tatu muhimu.
Mimi niliwaambia jamani, mwaka huu Simba Sports ndio bingwa. Alafu kuna watoto wana kiasi kama za swali hiyo. Ishawaambia ni watoto, msiulize tena hii swali na kwamba Simba sasa hivi ndio bingwa wa ligi kuu, wa muungano na CRDB. Hatuachi kombe lolote mwaka huu.
Ligi bado inaendelea, lakini mzee wangu.
Kwani bado pointi ngapi?
Zilikuwa pointi 5, sasa zimebakia alama 2.
Alama mbili bado. Basi ndio Simba ndio bingwa. Yaani wewe ni furaha tupu. Alafu tena umeona ile Chama chake Magara mwaka na miaka 22. Ile miaka 45 sio kweli. Wanatuongopea, Chama anatuongopea. Aliposema na miaka 45, Chama ametuongopea, sio kweli. Chama na miaka 42.
Clatous Chota Chama siku hii ya leo anaendeleza pale alipoishia, anafunga mabao mawili ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kwako wewe kama mzee wa mabomu, Chama alishawahi kupita Young Africans, lakini pia Chama alienda Singida, lakini Chama alivyorejea Simba ameonekana kuwa bora kweli kweli. Nini siri ya Chama na Simba?
Chama tulimwambia, alikuja pale akatuambia jamani, kuna wajinga kule wanataka kunipa hela. Tukaambia nenda kachukue. Kweli kenda kule hakucheza mpira. Watu wakasema Chama kiwango kimekwisha. Umeelewa? Lakini sasa sisi tukamwambia wewe kachukue hela utarudi nyumbani. Chama amerudi nyumbani, amerudi na umri nao pia umepungua. Maana baada ya kuwa na miaka 42 sasa hivi ana miaka 22. Ina maana miaka 20 mizima imepungua. Hata aliporudi Simba tu na miaka yake ikapungua. Kwa hiyo Chama sasa hivi ana miaka 22, afu kabila yake ni Mua, ni mtu wa Kigoma. Na mimi nasema kabisa Mama Samia, huyu Chama apewe raia haraka sana, kwa sababu hii ni nembo ya taifa. Kwa sababu ile goli yake sasa hivi watalii wanatoka Ulaya wanakuja Tanzania kuja kuangalia nani aliyofunga goli hili, kwa sababu wenyewe wanavyotangaza kwamba ana miaka 45. Sasa wanashangaa mtu wa miaka 45 anafungaje goli kama lile? Kwa hiyo watalii wanakuja kwa wingi Tanzania kuja kuangalia. Kwa hiyo kwa kweli Chama Tanzania anatuingizia hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi naomba Mama Samia, Chama apewe uraia haraka sana, kwa sababu huyu ni nembo. Huyu tusipompa uraia akenda wazungu watakuwa wanaenda Zambia kwenda kumwangalia Chama akistaafu. Kwa hiyo tumpe uraia haraka sana. Alafu naiomba tena serikali yangu kuanzia pale uwanja wa ndege mpaka Ikulu kule waweke basi mabango ya Chama. Weke mabango ya Chama. Alafu kuna kitu kingine watu wananikera sana, wananiudhi kama mwanasheria wewe ni huruma. Mimi nakasirika sana baada ya kuona yule mtoto maziwa bado ananuka. Maana yule Okelo bado mtoto mdogo sana, maziwa hajamtoka kwenye shingo. Ukimpinya pua hivi maziwa yanatoka. Sasa leo kavanisha na mwamba Lusaka. Triple C baba, Chama baba. Ana hatari, ana hatari.
Kosha. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema Simba hii inavyocheza inavutia.
Atasema sana tu. Yule mtoto si mnafiki mnafiki. Na sasa hivi si kimya kimya, sio yule tu. Kwa mtu mwingine mchome naye pia atasema tu, atasema, wataibuka wenyewe watasema. Sisi hatuna wasiwasi. Hii Simba tunashukuru sana. Unajua viongozi wetu kipindi cha nyuma hapa walikuwa wanatufanyia mambo ya kiuni sana. Kwa sababu huwezi kutuletea sawa dogo, huwezi kutuletea sio akina nani huyu. Yule mtoto yule Mzambia yule nani yule? Yule mfupi mfupi. Mutale. Kwa hiyo pale alikuwa anatutukanisha rafiki yangu. Hivi kwa mfano hao akina Ula, akina Libasige wangekuja tukadirisha dirisha kubwa angekuja. Sasa tushatangaza ubingwa. Sasa hizi mapema ni mechi ya 23 hii. Sasa ingekuwa tushakuwa mabingwa. Kikosi hiki Chama angekuwa kacherudi, yaani hiki kikosi chote tunachokiona hiki. Sasa tulikuwa mabingwa. Sasa tena sio hivyo. Na fainali kabingwa sasa kwa mnacheza kikosi hiki na mwalimu huyu.
Simba mna furaha.
Sasa kwa unacheza fainali, yaani fainali unacheza nani? Wanacheza nani hawa? Hawa FAR Rabat na Mamelodi kwa finali. Sasa pale ungekuta FAR Rabat na Simba Sports ndio angekuwa sasa finali leo. Wewe Simba hii hapa, Simba hii hapa sasa hivi sio mtu yoyote. Simba hii hapa hata ukikutana na Arsenal au Man City wanakufa tu. Mimi nakwambia kabisa Simba hii hapa, Man City, Arsenal, si Barcelona, Real Madrid. Hii Simba hata nani bana jamani Yanga. Jamani jamani. Na mwaka huu timu ikichukua kombe Simba Sports basi inakuwa imechukua timu bora. Yaani timu bora inakuwa imechukua kombe. Lakini kama itachukua Yanga basi atakuwa ni kombe mtu kapewa. Sasa kama jana ule unamwona yule nani yuko peke yake kasimama ni, lakini anaambiwa kafunge. Sasa mpira unakuwa uko vile. Kwa kweli tunafurahi wana Simba, tunashukuru. Nasema na mechi inayokuja tunacheza na nani huyu TRA. Anachezea. Sasa wewe Chamwino kule kule kwao tu, lakini akija hapa yeye atachezea kama kawaida goli tatu. Leo hivi hivi mwendo wa tatu. Na Arena atakufa tatu. Umeona tukitoka hapo ndio tutamfanyia tunaenda Tanga sasa.
Kwa Coastal
Kwa Coastal Union na atatusamehe. Ni timu yangu ya nyumbani lakini atatusamehe kwa sababu sisi tunataka ubingwa.
Ndio.
Tunamwomba kosi tunakuja tarehe 21 utusamehe, tunataka ubingwa.
Suleiman Mwalimu anatokea benchi anayeandikia Simba goli la tatu. Ni mfungaji wa namna gani hasa?
Sasa hivi Suleiman Mwalimu kashajitambua kwa sababu jana nilivyoona tu Baki Yanga alivyofungwa wakaonyeshana clip ile wakashangilia. Basi nikajua leo kutakuwa na jambo. Kwa hiyo Selemani Mwalimu akaona kwa nini yule nani Dube hapa na hapa anakosa? Yeye akarekebisha makosa. Yeye ile goli kama Dube peka kapiga nje. Lakini jamani yule Chama yule kazaliwa upya yule. Yule yeye apewe. Yaani hakuna, sidhani kama hata unakataa. Wewe unaweza kukataa Chama sipo uraia. Wewe unakataa Chama sipo uraia. Hakuna hapo mtoto anakataa Chama sipo uraia.
Kwa kazi gani? La pili la Chama alipofunga ulijisikiaje?
Sasa maana yote magoli, maana Chama sasa hivi, kwa sababu Chama sasa hivi ana goli moja, ile goli alifunga Yanga. Lile sasa hivi linatibu ujue malaria, linatibu kisonono, linatibu paka UTI unajua. Paka upele, kifua kikuu linatibu ile goli ile nani. Na tuna mpango sasa hivi ile goli tukalipime, je, linatibu ukimwi? Na tukigundua inatibu ukimwi, basi sasa hivi watu hakuna kwenda huko sijui wapi, watu wanapewa wanakunywa na dawa ile ya goli, ukimwi unapona. Lakini mimi nachukua ile goli la Chama sasa hivi, mimi mwendo kasi napanda bure. Mimi nikifika kwenye mwendo kasi naweka na skani goli la Chama, mwendo kasi unafunguka. Kwa kweli ile goli limetupa faida nyingi. Ndio maana mimi nasema Chama hapo uraia kwa sababu ametupa faida nyingi.
Unadhani siku hii ya leo Mashujaa alikuwa wapi mbele ya Simba?
Sasa Simba si bora rafiki yangu, amekwama yule, si tulijua tutampiga tu. Na ndio maana jana tu walivyoona tu Yanga akafungwa tu akashangilia. Wachezaji wakanashangilia, akajua tayari pointi mbili zimebaki. Tunao.
Bado mnao.
Sasa umeona hapa mzee, hebu njoo, njoo, hebu njoo. Huyu mzee unamwona? Mzee jana ndo alikuwa yuko nani Singida huyo. Ndio amemaliza kazi.
Ndio amemaliza kazi.
Amemaliza kazi Singida. Huyu mzee ndio
Na hii nimerisishwa na mzee Dalali.